Harmonize ameweza kufikiwa pia na yeye bwana, wananchi wameweza kumshambulia kweli kweli, kumunfollow kama ambavyo nimetoka kuambia kwamba sasa hivi wananchi bwana wameorganize operation ya kuunfollow wasanii. Mange Kimambi anapigilia msumari zaidi, anasema hakuna hata kwenda kwenye show zao. Kwa hivyo kabla ya show wameanza kwanza kwa kuunfollow, ambako Diamond Platnumz wamemunfollow zaidi ya watu 100,000, Zuchu wamemunfollow zaidi ya watu 6,000. Kwa Harmonize pia huku na yeye pia wameweza kumfikia, takwimu inasema followers wake wameshuka na watu zaidi ya 8,000 wameweza kuondoka mpaka muda huu kwa Harmonize. Na kadi ambavyo tunazidi kukaa, basi kesho unaweza kukuta wameondoka watu wengi zaidi. Kwa hivyo ndo hivyo, kwa sasa watu zaidi ya 8,000 kwa Harmonize wameweza kuondoka. Ukiangalia hapa takwimu jinsi ambavyo ilikuwa na sasa hivi followers wake wameshuka. Kwa hivyo operation inaendelea, na hii yote ni kwa sababu wananchi wanadai wasanii hawawasapoti, wasanii hawako upande wa wananchi. Pala ambapo wananchi wanakuwa wanahitaji kusikia sauti za mastaa wao, sauti za wasanii wao ambao wamewasapoti mpaka kufika hapo walipo, wanakuwa hawapati hizo sauti. Wasanii wamekuwa wamekaa kimya juu ya kila ambacho wananchi wanakidai. Sasa hivi ni operation ya kuunfollow na kuwakataa. Mange Kimambi anasema hakuna kwenda kwenye show, lakini wananchi wanasema kabla ya show zao tuanze kwanza na kuunfollow. Duh, mambo ni mazito kweli kweli haya. Niambie hapo kwenye comment section kwamba je, unahisi hiki ambacho wamekifanya wananchi ni sawa au sio sawa? Kwa sababu Ndaro anasema wasanii nao ni watu na wao pia wanatii na kuheshimu mamlaka, lakini pia endapo wataenda kinyume na mamlaka ni rahisi sana kuwapata kuliko mtu yoyote yule. Kwa hivyo wasichukuliwe hivyo ambavyo wananchi wanataka kuwachukulia.